Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema endapo chama chake kikipata ridhaa ya kuongoza kwa mara nyingine serikali yake itaufanya mkoa wa Mbeya kuwa lango kuu la kiuchumi katika ukanda wa nyanda za juu kusini. Kutoka Mbeya, Halfan Lihundi anaripoti.
Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameyasema hayo wakati akizungumza na maelfu wakazi wa mkoa wa Mbeya katika viwanja vya uwanja wa ndege wa zamani kwenye mkutano wa kampeni kuomba ridhaa kwa Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba.
Katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, kama tutachaguliwa, tumepanga kufanya nini? Na katika maelekezo yaliyomo kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi kupitia chama tawala CCM chenye kurasa 303 ninaelekezwa, na mimi ndicho ninataka nielekeze, kwamba Mbeya tunataka liwe lango kuu la uchumi, utalii, huduma za jamii katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Nataka iwe hivyo, na leo nitawaeleza kwa nini nataka hivyo. Lakini kufanikiwa haya kutategemea ninyi wana Mbeya. Mkoa huu una vivutio vingi sana vya utalii.
Dr. Magufuli pia ameeleza jinsi serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekeleza miradi ya maendeleo katika mkoa huo pamoja na mipango ya baadaye katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, usafiri wa majini pamoja na reli ya Tazara.
Kwenye mkoa huu wa Mbeya tumetekeleza miradi ya barabara yenye thamani ya shilingi bilioni 252.36. Sambamba na hayo, tumeimarisha bandari ya Kiwira na Itungi zilizopo mkoa huu. Zaidi ya hapo, tumenunua vichwa vipya 4 vya treni vya njia kuu, vichwa 4 vya treni ya kusogeza na mabehewa mapya 18 ya abiria na kukarabati 400 ya mizigo kwenye reli ya Tazara.
Katika mkutano huo pia makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Mzee Filipo Mangula na katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole nao wakatoa kauli kuhusu wanasiasa wanaobeza mafanikio yaliyofanywa na serikali ya CCM katika kipindi cha awamu ya tano.
Nilikuwa na washauri tu kwamba wangepinga kwanza ile elimu bure, ili watoto wao wanapokwenda shuleni wasisomeshwe bure, walipie, kwa sababu ni watoto wa wapinzani.
Tulikuwa tunasoma ilani hapa ya mwaka 2015, waliandika wakasema watafufua shirika la ndege. Magufuli kalifufua, kaliboresha, na ndege 11 ndani, 8 ziko na zinatua Mbeya. Wakamwambia maendeleo ya vitu hivi. Mnanielewa mnielewi?
Kutoka hapa mkoani Mbeya, Halfani Lihundi, ITV.